Chaguliwa atamaliza matatizo ya wakulima wa zao la pamba ili wanufaike na kilimo hicho. Pia Dr. Magufuli ameahidi kudhibiti uvuvi haramu ili kuongeza uzalishaji wa samaki katika Ziwa Viktoria. James Range akiwa mkoani Simiyu ameandaa taarifa ifuatayo.
Msafara wa mgombea urais wa CCM unapita katika wilaya kadhaa za mkoa wa Simiyu kwa lengo la kusaka kura za kumwezesha kuwa rais wa awamu ya tano. Dr. Magufuli anafika katika mji mdogo wa Ramadi asubuhi ya leo na anawaahidi wananchi wa hapa kutatua kero za ulimaji na uuzaji wa zao la pamba.
Ni lazima tuwe na viwanda vya mazao yetu wenyewe, kwa sababu hata kilimo cha pamba kimedidimia kidogo kwa sababu ya bei ya pamba kuanza kuwa inashuka chini. Nataka niwahakikishie, mimi ni mkulima, nimezaliwa na mkulima wa pamba, na pamba ndiyo imenisomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka nilipo. Nataka niwathibitishie, mara baada ya kuchaguliwa nitalisimamia zao la pamba na mazao mengine ambayo yanasaidia kujenga uchumi wa Watanzania ili yaweze kuwainua wakulima na hasa wakulima wadogo wadogo.
Baada ya ahadi hiyo, Dr. Magufuli anasema uvuvi haramu ni hatari kwa sekta ya uvuvi na hivyo kuwataka wananchi hasa wavuvi kuacha kabisa tabia hiyo.
Tuache uvuvi haramu wa kutumia makokoro na kuweka kiodani, badala ya kumwagilia pamba unakwenda unamwagilia kwenye ziwa, na kule mayai yanakufa, samaki wadogo wadogo wanakufa. Kwa hiyo ndio maana samaki wamepungua sana katika ziwa letu. Ni lazima niwaambie ukweli.
Jukwaa la Dr. Magufuli linakutanisha mahasimu wawili katika siasa za wilaya Busega, yaani Dr. Titus Kamani na Dr. Raphael Chegeni.
Na wagombea wote waliokuwa wamejitokeza katika kinyang'anyiro cha kuteuliwa katika kuwa wagombea katika Chama cha Mapinduzi wamesema upinzani Magufuli ameisha, wanafanya kazi ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi.
Magufuli ni mwadilifu. Magufuli anaamini anachokisema. Magufuli anatekeleza anachokisema.
James Range, Azam News, Simiyu.